Mtazamaji, tumepata nafasi ya kuweza kutembelea maonesho ya Nane Nane ambayo yanaendelea hapa mkoani Morogoro kwa upande wa kanda ya Mashariki, na tumepata nafasi ya kutembelea shamba darasa ambalo lipo chini ya Bodi ya Pamba Tanzania, na hapa tupo na afisa kilimo wa Bodi ya Pamba, atatueleza machache kuhusiana na zao la kilimo. Afisa, kama ambavyo tunaona, hebu tueleze kwa kiufupi hapa nyuma ni kitu gani?
Hii ndio tunasema kwamba ni shamba darasa, na hata mwenyewe ukiliona linakopo linapendeza namna hiyo. Kwa hiyo nataka tumuone mkulima aione pamba ambayo kimehudumiwa kwa kufuata zile kanuni 10 bora za kilimo cha pamba.
Niliwahi kutembelea baadhi ya maeneo na sikuwahi kushuhudia pamba yenye urefu wa kimo hichi, na pamba nyingi ambayo huwa tunaiona ni ile ya kimo cha chini ya magoti. Sasa labda ungetuambia utofauti wa hii pamba na zile ambazo tumezoea kuziona kutoka kwa wakulima, ni mbegu au wakulima wanakosea kitu gani?
Sisi wote Tanzania, kanda zote, ukienda magharibi na kanda mashariki, mbegu ambayo tunatumia ni aina moja tu ambayo kitaalamu tunaita ni UKM08. Wote tunapanda mbegu ya namna hiyo hiyo. Kwa kinachofanya tofauti ya pamba sio mbegu bali ni rutuba.
Ni rutuba.
Kwa mfano kwenye pamba yetu hii hapa, hii sisi tumeiongezea rutuba kupiongezea samadi. Nataka tumuonyeshe mkulima jinsi akiweka virutubisho kwenye ardhi pamba yake inakuwaje. Hii imewekwa imeongezewa samadi, ndio kama unavyoiona imekuwa kiasi hicho. Kwa hiyo ambayo haina rutuba utaikuta nayo imeishia pale chini.
Kwa maonesho ya mwaka huu Bodi ya Pamba mmewaandalia nini wakulima wetu?
Okay, cha kwanza kabisa kwenye maonyesho mwaka huu, cha kwanza kabisa tumeandalia kanuni bora za kilimo za pamba ambazo watapita kwenye mashamba yetu haya ya kipato na kuyaona hizo shamba ambalo limehudumiwa kwa kufuata zile kanuni bora za kilimo. Lakini pia ataingia kwenye jengo letu la hapo ndani na pale ndani ataona kila kitu ambacho kinahusu pamba, kwanza taasisi ya Bodi ya Pamba na majukumu yake na kazi zinazozifanya, lakini pia atapata wasaa wa kuona uzalishaji wa pamba kikanda, lakini pia teknolojia ambazo tunatumia, lakini pia na huduma ambazo zinazitoa Bodi ya Pamba. Lakini pia ataweza kupata kuona wasaa wadudu waharibifu wa pamba, ataona ambao wako pale, ambao wengine wako live kabisa wanaofanya uharibifu atawaona, lakini pia ataona wadudu marafiki wa pamba, lakini pia ataona zana ambazo zinatumika kwenye kilimo, kuanzia za palizi, majembe ya palizi ambayo yanagaiwa kwa wakulima, lakini vinyunyizi ambavyo vinagaiwa kwa wakulima. Na katika vinyunyizi teknolojia tofauti tofauti, kuna ile ambayo ya kwanza kabisa mtu anabeba bomba mgongoni, kuna nyingine ambazo zimerahisishwa ambazo hautumii nguvu nyingi sana na muda mwingi unapopulizia shambani. Tuna boom sprayer kwa ajili ya kupulizia mashamba makubwa, lakini pia tuna mpaka drones. Kwa hiyo kwenye kitengo cha teknolojia atakiona vizuri pale kwenye Bodi ya Pamba na teknolojia ambazo zinatumika kwenye Bodi ya Pamba. Lakini pia ataweza kupita na akaona ile pamba inavyotoka shambani, jinsi inavyoenda kwenye kupimwa, lakini pia mbali zaidi ataweza kwenda kuona ile pamba jinsi gani inavyotoka pale kwenda kwenye viwanda vya
Kuchakata
kuchakata pamba, jinsi gani pamba inavyotenganishwa na nyuzi na mbegu, lakini pia je, zile nyuzi zikitoka zinaenda katika mnyororo gani wa thamani mpaka mwisho. Ataona jinsi gani zinavyoenda kuuzwa nje, ataona jinsi gani vile vibali vya kwenda kuuzwa nje vinavyotolewa, lakini pia ataona hizo pamba zinauzwa wapi na wapi, nchi gani ambazo tunauzia pamba, lakini pia ataweza kwenda kuona je, zile products au tuseme bidhaa zinazotokana na nyuzi zile za pamba ataziona pale, jinsi gani zinavyotengenezwa nyuzi, lakini jinsi gani zinavyoenda mpaka kutengenezwa nguo, lakini na jinsi gani ambavyo inapatikana mpaka nguo inayotoka kwenda kuuzwa kwa yule mtu ambaye anaenda kununua mwisho. Lakini pia kwenye kitengo cha mbegu ataona jinsi gani ile mbegu inavyoenda kuchakatwa na mpaka tunavyoenda kupata mafuta, lakini pia mpaka tunavyoenda kupata mashumu. Kwa hiyo ile process yote ile mkulima ataonyeshwa pale kwenye jengo letu pale ndani. Kwa hiyo ataona mnyororo mzima wa thamani, bei na kila kitu, takwimu zote za kuhusu Bodi ya Pamba pale zinapatikana kwenye bodi yetu ya pamba. Lakini pia zaidi kabisa ataona motisha ambazo zinapatikana kwenye pamba.
Na kuna motisha gani ambazo umeziandaa kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu kwa mfano motisha ambazo tumeziandaa mpaka saa hizi, tunaanza na mkulima wa kanda.
Mkulima wa kanda.
Ehe, ambaye ataona anapata zawadi gani, ambayo mkulima wa kanda anapata milioni 5, lakini pia ataweza kuona mkulima wa wa kiwilaya, ehe, katika Na pale kuna mkulima wa kwanza, wa pili na watatu.
wilaya zawadi gani?
Utakuta mkulima wa kwanza anapewa milioni 3, mkulima wa pili anapewa milioni 2 na mkulima wa tatu anapewa milioni 1.5. Lakini pia hawa wakulima watapewa tena majiko ya gesi ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kulinda mazingira kwa kutumia majiko ya gesi. Kwa hiyo hizo ni motisha, baadhi ya motisha ambazo wanazipata wale wakulima wanaofanya vizuri kuliko wenzao, yaani wakulima ambao wamezingatia kanuni 10 bora za kilimo cha pamba na ambapo watapata mazao yale ya juu. Kwa hiyo hizo zote zitatolewa tarehe 8 katika kilele cha sikukuu ya mkulima Nane Nane. Kwa hivyo vyote atalipata hapo ndani kuweza kuviona. Zaidi ya hapo, simu uliopita wakulima wale bora wa kanda walipata trekta jipya kabisa ambao walizawadiwa kwa ajili ya kwenda kutumia huko kwenye shamba. Kwa hiyo ukilima kwenye pamba kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyapata kwa kufanya vizuri na utapata motisha hizo nzuri ambapo itakuwa ni chachu ya kufanya vizuri. Na tunafanya hivyo ili kwamba wakulima wote wafuate hizi kanuni 10 bora za kilimo za nini za pamba. Lakini kwa kufuata hizo watapata tija kwa kujiongezea kipato chao kwa kupata mazao mengi shambani.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia kwamba kwa mwaka huu kutakuwepo na bonus kwa wale wakulima ambao wamezingatia zile kanuni 10 za kilimo bora cha pamba. Mbali na hayo, kuna wakulima ambao watajizawadia zawadi mbalimbali kutokana na walivyokuwa wamefanya vyema katika kilimo cha pamba, bila kusahau kwamba kilimo cha pamba ni kilimo ambacho kina manufaa mengi. Kilimo cha pamba kinatufanya tuvae na tupendeze. Kilimo cha pamba kinatupa mafuta mazuri ya kula, na pia kilimo cha pamba ni kwa ajili ya kuwapatia wanyama wetu vyakula mbalimbali. Hadi wakati mwingine tukutane siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2025, tuje tuone ni nani ambaye anaweza akaibuka kidedea katika zile kanuni 10 za kilimo bora cha pamba.